Kipindi kifupi kilichopita tumeona bei ya bidhaa sokoni haitabiriki. Bei ya bidhaa sokoni haitabiriki. Ukienda kwenye vifaa vya ujenzi, leo iko hapa, kesho imepanda, na ikishapanda huwa haijawahi kurudi pamoja na sababu zozote. Haya yote yanapotokea, tukitambua uchumi wa taifa letu unafata ni soko huria. Je, soko huria kwa kiwango kipi? Hivi kwani kilichosababisha saruji ipande sana ni nini? Kwa sababu tu serikali ilisema inakwenda kujenga madarasa 15,000. Hey, kwa wale wataalamu wa uchumi tunajua theory of demand and supply. Lakini je, is it really the theory itself dictates hiki kilichotokea? Okay, tumemaliza kujenga madarasa, mbona hatuoni bei zimeshuka? Kwani madarasa tumemaliza kujenga? Je, tume ya ushindani mnatuambia kipi kilisababisha bei ya vifaa vya ujenzi ikapanda? Leo wakati napitia magazeti nasoma pale wanasema kwa mwezi sasa vinywaji baridi sokoni vimepungua, vimeadimika na bei imepanda sasa. Maka tuliona vinapungua vinapungua, sasa bei imepanda. Hivi kweli bado mnataka mtudanganye ni demand na supply? Hapana. Kipi kimesababisha vinywaji baridi vipungue sokoni? Ni factors zipi zinazosababisha bei ipande? Zinajulikana. Kwani ziko gharama za uzalishaji wa vinywaji baridi zimepanda, sasa zimepelekea bei kupanda? Hakuna. Tume ya ushindani mnatuambia nini? Ni msimu wa kilimo, unakwenda unakuta ziko mbegu. Umesema vizuri hapa, tunashughulika na counterfeit. Unakwenda kule wananchi wanauziwa mbegu ambazo si mbegu halisi. Na umesema vizuri, tunashughulika na mipaka yetu, airport, tunakwenda pale bandari, kote kunakopita. Naelewa limitation tulio nayo, hatuko kwenye mipaka yote, yawezekana kuna sehemu zinapita, lakini je, mpaka zifike kule kwetu kijijini kule kabisa? Hivi sisi tuko wapi hapa katikati? Huyu mlaji tumemlinda kweli? Ni zipi aina za tafiti tunazofanya? Hivi ni kweli tumesubiri mwezi mzima, soda zinapotea zinapotea zinapotea, sasa wanapandisha bei, halafu ndo tunakuja? Kamishna, hapana. Na hili naomba ndani ya siku 3 nipate taarifa ya kwa nini vinywaji baridi vimepotea ndani ya soko la taifa letu, nini kimesababisha na tunatokaje hapa tulipo, na kwa nini bei inapanda. Ndani ya siku 3 tuwape majibu wa Tanzania. Lakini ndani ya siku 7 nipate taarifa pia ya bei za vifaa vya ujenzi. Wa Tanzania wamelalamika sana. Watanzania wanajiuliza nini kimetokea. Hebu hitimisha, mkurugenzi mkuu, zile tafiti zako zihitimishe ili tuwaambie Watanzania kwamba bei halisi mnayotakiwa kununua nondo ni hii, bei halisi tunayokununua simenti ni hii. Hatupangi bei, tuko kwenye soko huria, hatupangi bei, lakini sisi kama tume ya ushindani tuna jukumu la kusoma na kufanya tafiti kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji.